Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Bondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania Hassan Mwakinyo amemwandikia ujumbe Twaha Kassim Kiduku kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hassan Mwakinyo ameandika, anasema bondia kutoka Morogoro pambano lake na Dullah Mbabe alilipwa milioni 30 na gari Crown used, na ndio hela pekee nyingi kuipata kwenye maisha, ambapo miaka 7 nyuma Crown mimi nilikuwa naweka mbwa kupeleka kuoga Laska Zone Beach. Sikuwa na kitu wakati ule, lakini bado sikuchukua gari ambayo napaswa kufanya tambiko la kuzunguka mkoa mzima. Pointi ya msingi ni kwamba ofa uliotaka wewe milioni 50 ambayo unalilia kuikosa kwenye pambano lako na mimi ni hela ambayo sikumbuki mara ya mwisho ni lini nimepigania hiyo hela. Mimi ni professional high level kutofautisha na nyie. Pili, ni mfanya biashara, sio nipigane nikale kama nie tamaa zenu. Tamaa yako ya kuona dola 6,000 ni hela nyingi Urusi. Ulihama uzito na ndio iliyokufanya mpaka leo hii ukifanya mahojiano yako macho yanakutana kama Mwakitara akinyonywa chuchu. Bado ulihitaji kufanyia operation ya macho. Macho yako mabovu tunajua. Utapata milioni 50 unazotaka na operation yako ya macho nitaisimamia mimi kabla au baada ya fight. Your time is coming. Mwisho wa kunukuu kile ambacho amekizungumza Hassan Mwakinyo. Ujumbe huu mahususi kabisa kwa Twaha Kassim Kiduku. Amejaribu kutoa historia yake hapo na jinsi ambavyo pambano ambalo Twaha Kassim Kiduku alicheza na Dullah Mbabe ilipaswa pambano lile acheze na Hassan Mwakinyo, na promoter wa pambano lile aliweka hadharani kiasi cha pesa, lakini pia kulikuwa kuna gari ambayo inagombaniwa wakati ule, gari Crown. Sasa kwa ujumbe huu rasmi naweza nikasema Hassan Mwakinyo amekubali kucheza na Twaha Kassim Kiduku, na hiyo yote imechagizwa na promotion ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania Peak Time Media chini ya Meja Seleman Semunyu. Mwaka 2021 tuliweza kushuhudia pambano la Dullah Mbabe dhidi ya Twaha Kassim Kiduku, pambano ambalo lilipigwa Ubungo Plaza, Dar es Salaam. Pambano lile lilikamilika kwa Twaha Kassim Kiduku kupata ushindi wa point kwenye raundi 10, ambapo aliondoka na kitita cha pesa pamoja na gari Crown. Sasa kitita cha pesa ambacho amekipata kwenye lile pambano dhidi ya Dullah Mbabe ndio hicho ambacho Hassan Mwakinyo leo ametufumbua macho na kutupa siri ya kwamba ni pesa kubwa ambayo ameshawahi kuishika Twaha Kassim Kiduku katika kariera yake ya boxing, na hajawahi kushika pesa nyingi zaidi ya hiyo. Hassan Mwakinyo amefika mbali zaidi akasema kwamba hata ukimtazama jicho la Twaha Kassim Kiduku katika hali ya ulemavu kwa kiasi chake, anasema ni tamaa ya pesa ambayo ilimpeleka nchini Urusi kulipwa dola 6,000. Sasa dola 6,000 kwa thamani ya pesa ya Kitanzania ni kama milioni 14. Yes, milioni 14 na point kadhaa. Kama milioni 14 hivi nikipiga hesabu hapa, milioni 14 kama na laki saba na kitu. Sasa Hassan Mwakinyo anasema tamaa ya pesa ndio inamfanya Twaha Kassim Kiduku atamani kufanya pambano na yeye. Kwa hiyo amesema kwamba muda wake unakuja. Anasema kwamba your time is coming. Kwa hiyo muda wake unakuja na atamtibia macho kabla ya fight au baada ya fight, na milioni 50 ambazo anazililia Twaha Kassim Kiduku atazipata. Siri nyingine ambayo tumeishuhudia hapa, Hassan Mwakinyo ameweka wazi kwamba kumbe kulikuwa kuna milioni 50 ambazo ziliwekwa hadharani mtu kulipwa endapo pambano litakamilika, tofauti na zile story ambazo tulikuwa tunasikia kuna milioni 200, milioni 500, milioni 700, bilioni 1, ambapo watu wakawa wanasema kwamba Hassan Mwakinyo alitaka bilioni 2 acheze na Twaha Kassim Kiduku, lakini Hassan Mwakinyo mwenyewe hakuthibitisha bilioni 2, alisema tu kwamba wanaokuja wana pesa ndogo na yeye hataki kumsindikiza promoter kwenye utajiri. Kwa hiyo pesa ambayo ilikuwa inawekwa hadharani ambayo sasa Hassan Mwakinyo wakati ule hakuitaja, nadhani leo ameitaja, ni hii milioni 50 ambazo Twaha Kassim Kiduku anazililia mpaka hivi sasa. Kwa hiyo Hassan Mwakinyo amethibitisha kwamba yuko tayari kucheza na Twaha Kassim Kiduku na muda wa kucheza na Twaha Kassim Kiduku unakuja. Your time is coming. Tarehe 1 ya mwezi Januari mwaka 2026 tulimshuhudia promoter wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania Meja Seleman Semunyu akiweka ujumbe kwa kumposti Hassan Mwakinyo akisema kwamba ni bondia ambaye amemlipa pesa nyingi sana mwaka 2025. Kwa hiyo amesema pia amesikia wadau wakimzungumzia aandae pambano kati ya Twaha Kassim Kiduku dhidi ya Hassan Mwakinyo. Promoter akawa amethibitisha hilo kusema kwamba ataliandaa hilo pambano na tutashuhudia wakali hawa wakikutana ulingoni.
Lakini anataka Twaha Kassim Kiduku apate pambano kabla ya kwenda kukutana na Hassan Mwakinyo. Sasa tukawa tunasubiri kuona ujumbe wa Hassan Mwakinyo anasemaje baada ya mipango ya kuwepo pambano la Hassan Mwakinyo dhidi ya Twaha Kassim Kiduku mwaka huu 2026. Hassan Mwakinyo ndio huo ujumbe wake ambao ameuandika. Anasema kwamba tamaa ya pesa ndio inamfanya Twaha Kassim Kiduku kila siku kuzungumzia kutaka pambano dhidi ya Hassan Mwakinyo. Sasa kwenye uandishi huu wa Hassan Mwakinyo ambao ameuandika, lugha ambayo ameitumia hapa ndani, watu wameweza kutoa comment mbalimbali. Yes, kuna mmoja anasema kwamba kwenye maneno tu umeshamshinda Twaha Kassim Kiduku, yani kifupi umeshampiga uppercut. Kwa hiyo lugha ambayo ameitumia Hassan Mwakinyo ndio hiyo, na sehemu kubwa ambayo amenogesha ni hii ambayo anasema tamaa yako ya kuona dola 6,000 ni hela nyingi Urusi, ulihama uzito na ndio imefanya leo ukifanya mahojiano macho yako yanakutana kama Mwakitara akinyonywa chuchu. Yes, hii ni sanaa ya maneno ambayo ameitumia Hassan Mwakinyo. Yes, kwa ujumbe huu wewe kwa upande wako ulikuwa na maoni gani? Je, Hassan Mwakinyo ni kweli dhahiri shairi amethibitisha kucheza na Twaha Kassim Kiduku, au hii neno "your time is coming" ni porojo tu ambazo mara nyingi tumeweza kuishuhudia mtandaoni wakali hawa wawili wakipeana tambo? Tukutane kwenye comment.
Ujumbe wako nimeupata mdogo wangu bwana, nimepata ujumbe wako. Unajua bwana, kubishana na watu ambao paka wamezaliwa wamepitia kwa waganga yani. Maana huyo paka kafikisha miezi 12, huyo jamaa kagoma kutoka. Paka mzee wa maepe ndio mwamba ukatoka miezi 12. Sasa utabishana na mtu design huyo kutoka tu duniani, kutoka duniani ndio kwa mbishi. Sasa hizi sasa kachomoka, unasema na anaongea, unasema utawezana naye kivumbi. Kwa hiyo siwezi kubishana naye. Alafu pia najua licha ya yote mdogo wangu bwana, wewe umechanganyikiwa. Sawa bwana. Unaachika sana. Umeachika kwanza, mtoto wako mzuri maskini ya Mungu, utaka kufanya mazingira, mwisho siku show zako mbovu. Mtoto akakimbia kwa championi. Ibrahim kaniwakilisha vizuri sana. Sasa hivi Ibra aitwa baba Mahili. Umelia. Sasa hivi tena umechanganyikiwa tena, umeachika na mtu ambaye mwanamke alikuwa anakuhifadhi kwake hapo. Yote kwa ajili ya kupiga piga watoto watu. Umemkamata mtoto watu, umemsingizia mwizi, umemsingizia mbwa, kangatwa. Ule mwanamke naye akajiongeza kwa kumbe huyu hata siku nyingine anaweza kuja kuniua hata mimi akanisakizia mijibu nikafa bure, kakutimua kwake. Ushachanganyikiwa sasa hizi. Ushaona bwana. Kwa hiyo mdogo wangu, haya maneno sasa yaishe, tufanye kazi. Ushaona bwana, wewe hela sasa hivi huna. Habari zako tumejua hapa sasa hizi. Umekutoka ujuzi tu mtu kusaini hapo umepewa milioni 10. Alafu mtandaoni unajifanya una hela. Unajifanya una hela, una hela una hela na heleni. So kesi. Hela huna mdogo wangu. Sawa. So wewe una hela, hata mimi vile vile cholo chumvi tatu buku vile vile. Sawa. Huu ndio wakati sasa. Sawa. Ulikataa milioni 250, milioni 250. Ukataka bii, ukailega milioni 10 ya mama. Juzi hapo umekota ndizi yako umechezea milioni 10 mbwa wewe. Sasa nisikilize mdogo wangu. Yote yote sio kesi. Sawa baba? Tuliamshe dude. Sawa? Kama unayaweza, sawa bwana. Sema vile vile bwana, dada Morogoro nimekubali. Mimi nakwambiaje wewe, yani ukikubali, mimi natoka Morogoro kwa miguu mpaka Dar es Salaam. Wewe hapo ukubali kabisa kutia wino. Mimi natembea kwa natoka Morogoro mpaka Dar es Salaam kwa miguu kwa ajili yako. Mimi mdogo wangu nakufumua kweli. Ushaona? Tumalize mdomo mdomo. Mimi nataka sasa kiumane. Na wanaotaka kweli fight itokee. Tukutane kwenye comment. Tuongee bwana vipi? Bwana tunataka fight, tunataka fight. Mimi niko tayari. Naye kama kweli kidume na ameshiba maziwa mamake na anayaweza, aseme bwana niko tayari. Nikuonyeshe kazi, tuonyeshane kazi yani. Mimi nakwambia ukweli. Yaani mimi kwanza wewe ukipata sare ni ile sare tumepata sare nge babake na kununulia ubwabwa. Yaani utoe sare tunakununulia ubwabwa mdogo wangu. Nakwambia ukweli. Yaani wewe usumbui. Miaka buku. Kila siku unachungulia, unaangalia unaona huyu champion kizito. Unachungulia kizito. Mimi kizito kweli. Nakwambia kweli mimi kizito kweli nakufumua. Hata uchungulie wapi huko.
Kama unayaweza walete kati.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.